Katika picha ambayo inasambaa sana kupitia ukurasa wa Snapchat ya kwake Zuchu ameweza kuposti picha hiyo ambayo unaiona alikuwa na Diamond Platinumz. Kilichowashangaza watu wengi zaidi ni caption ambayo ameweza kuiweka pale, lakini pia muonekano huu mpya kabisa ambao tulikuwa hatujashuhudia tangu tuanze kumuona Zuchu, tangu tuanze kumuona Diamond Platinumz akiwa katika muonekano huu. Of course mara zote tumekuwa tukiona akiwa katika mitindo mbalimbali, style tofauti tofauti za kunyoa na vitu kama hivyo, lakini this time imekuwa ni tofauti kabisa kwa Zuchu pamoja na Diamond, kwani wameamua kupiga kipara wote kwa pamoja, lakini kubwa kuliko ni vile ambavyo Zuchu ameweza kuandika, lakini pia tetesi ambazo zinasambaa sasa hivi kuhusiana na Zuchu. All in all, tuweze moja kwa moja nikupe update hii kuhusiana na kile ambacho Zuchu ameweza kushare pale kupitia ukurasa wake wa Snapchat, akisindikiza na hiyo picha ambayo ameweza kuposti ikimwonyesha Diamond Platinumz akiwa nyuma yake. Lakini muhimu zaidi, naomba nikukumbushe muda wangu hapa ndo mahali sahihi ambapo utakuwa unapata updates nyingi zaidi kuhusiana na trending issues. Kwa hiyo point ya msingi, naomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na trending issues basi wewe ndio unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa on time. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni mara chache sana kuona Zuchu pamoja na Diamond Platinumz wamenyoa sare. And of course sijawahi kuona kabisa kwa upande wangu. I don't know, maybe ishawahi kutokea sikuona, lakini sijawahi kushuhudia kabisa Zuchu akiwa amenyoa kipara alafu Diamond pia akawa amenyoa kipara. Sasa awamu hii Zuchu wameamua kujisacrifice Zuchu pamoja na Diamond Platinumz, wakapiga zao upara safi kabisa, kila mmoja akabakia na kichwa hakina nywele, na hii ni kuonyesha kwamba kiasi gani wanajiamini kwenye hili. Alafu Zuchu akaweza kushare hiyo picha kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Lakini pia ikumbukwe kwamba kuna tetesi ambazo zimekuwa zikisambaa sana kwamba kutokuonekana kwa Zuchu kunasababishwa na Zuchu kusemekana kwamba ana ujauzito wa Diamond Platinumz. So story iliyopo ni kwamba Zuchu amembebea ujauzito Diamond and that's why amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye ametulia kinoma noma. Ijapokuwa hii taarifa haina confirmation ya moja kwa moja kuhusiana na hiki, lakini hiyo nimekupa tu just like story ambayo ina trend na unatakiwa uifahamu pia kwamba pengine kama ikitokea amekuja public na kusema kwamba kweli au akaonekana ni mjamzito, basi huo umepata info mapema. Lakini kubwa zaidi ni kile ambacho Zuchu ameweza kukiandika pale kwenye ile picha ya ambayo ameweza kushare hapo Snapchat, na ndio hiyo picha ambayo unaiona pembeni hapo, Diamond alikuwa amemshika tumbo Zuchu. Kwanza kabisa alivyoandika pale chini ameandika tu caption fupi kwamba litawachoma sana, akaandika tu hivyo, alafu then akaweka emoji mbili za kucheka, ni kama vile kuna dongo fulani hivi ambalo yeye ameweza kulitupia kwa watu ambao pengine walikuwa wanawasema vibaya. So Zuchu ameandika hivyo na kushare hiyo picha, muonekano ambao umeonekana kuwashtua watu wengi zaidi na kujiuliza kuna nini hasa kipi ambacho kimewafanya hawa watu wakaja na staili kama hii hapa hivi. Anyway, mimi nimeamua nikusogezee hiyo hapo hivi ili ustay informed kuhusiana na kile ambacho nimeweza kukiona kule Snapchat kwa Zuchu, lakini pengine unaweza kuwa na maoni yako kuhusiana pengine na muonekano wao au namna walivyokaa Diamond kumshika tumbo Zuchu. Inawezekana sadifu kile ambacho kinasemwa huko mtaani kwamba huenda Zuchu akawa tayari na kaujauzito kake, lakini comment yako ni ipi hasa? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.